Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kutumia mgongo wako pia kuwa promote watu wengine, ulifanikiwa kufanya hivyo kwa Bright, ikafahamika ni mdogo wako, lakini baadaye story zikaja kutoka kwamba haikuwa mdogo wako kabisa, ilikuwa ni ule udogo wa kumsaidia.
Yeah.
Hii roho ya BELLE9 kuwavaa watu kiasi hicho ili awapeleke awavushe stage moja, waga inatoka wapi?
Mi naamini kwanza kabisa kipaji tumepewa kwa sababu ya sisi, lakini watu wengine pia. Kwa hiyo kwa mtu kama Bright na kwa historia ambavyo ilivyo, kwanza anatokea Morogoro, lakini pia tumekuwa kwenye record label moja ambayo ni Classic Sound pale kwa Mwana Gangster kwa muda mrefu sana, naona aso zake. Yes, kwa hiyo nikasema let me sacrifice kusema kwamba ni mdogo wangu, inaweza kurahisisha nikimpigia simu Nick, hey bro, tuna project mpya ya mdogo wangu Bright, inakuwa rahisi kuliko ikiwa tu ni msanii labda anatoka Classic Sound. Inaweza ikawa poa, lakini ikiwa mdogo wangu inakuwa vizuri, kunakuwa na uwepesi kwa sababu mimi nimeshatangulia, niko na watu ambao tunafanya kazi, lakini pia kuna watu ambao ni familia yangu pia. Yeah, man. Bright anakuwa yupo, hiyo ndio ilikuwa inasumbua. Yeah, of course sisi tuko watatu, kakaangu mimi na mdogo wangu wa kike ambaye ndo wa mwisho. Kwa hiyo Bright ni mdogo wangu tuseme wa hiari, mdogo wangu wa kazi, mdogo wangu ambaye nimembless kwa sababu ya kipaji chake, nikasema yeah, he is my young brother.
Wayari, yeah. Yeah.
Yeah.
Uko comfortable na pale ambapo amefika, labda wewe ulitamani ndo Bright afike hapo?
Mimi ninavyofahamu kwanza safari yake inaendelea na kuna project wamefanya na Young Killer, nadhani soon inatoka.
Yeah.
Kwa hiyo bado anaendelea kujipush na mimi naamini atafika mbali zaidi hapo ambapo yupo. Unajua ukitoa maisha ambayo watu wanayaona, kuna maisha mengine yanaendelea. Young Killer ni mtu ambaye tunaishi maisha zaidi ya muziki. Kwa hiyo ukizingatia pia mara ya kwanza namuona mimi ndo nilimpigia Young Killer. Nikamwambia hey bro, una rap vizuri sana, hata hivyo niko na Young Dee hapa, hebu ongea naye. Tulikuwa tunamappreciate, tulimuona kwenye kipindi cha Fit Style nadhani. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda kabla hajawa hata star. Kwa hiyo ile love nilivyokuja kukutana naye nimeona ni mtu ambaye tayari tuna cop kwenye vitu vingi. So he is my young brother, ni mtu ambaye ni familia. Ni mtu ambaye tunaishi maisha zaidi ya huu muziki ambao watu wanauona. Kwa hiyo ni kawaida tunakutana, tunaambiana feelings zetu. Same to Baraka pia ni watu ambao tuko tu sawa, yani nje ya kwamba hakuna project zinatoka, lakini ni family. Unajua nini ile project ilivyokuwa, mimi of course sikuwepo kwenye project. Ila hiyo siku tulikuwa tunakutana na Kila, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko around maeneo ya Mbezi. Tukamit, ni aje ni aje? Bin Laden akapiga simu. Eh bwana, naomba uje studio fast. Kwa hiyo tukaenda wote. Kufika pale kuna huo wimbo, akaniambia huu wimbo natarajia kuutoa. Unaweza kufanya chochote, lakini kulikuwa na mtu ambaye siwezi kumtaja ambaye ndio ilitakiwa afanye verse ya mwisho pale. Umeona?
Yes.
Kwa hiyo mpaka anapanga kwenda kushoot, huyo mtu alikuwa tayari yupo kwenye mpango wa yeye kurecord pale. Kwa hiyo mimi nilivyozifanya zile wimbo kama umekamilika, kwa akaenda kufanya Moro, mimi sikuwa, yani nilikuwa nafanya tu hard lips za kuwa humo. By the way, sio vitu vikubwa sana kwenye muziki. Mimi nimefanya vitu vingi zaidi ya hivyo unajua. Yeah man. Kwa hiyo
Kiatu ni nimeona juzi I think kama 2 days vile uliweza kupost ile post ya Mr. Blue alafu kaandika "real recognize real". Ile appreciation mimi nataka nielewe ni kwa ule ukubwa sana.
For sure, for sure.
Yeah.
Unajua bwana, kwenye mziki kuna watu ukiwaona kwenye TV kuna picture ambayo unakuwa nayo, lakini mkikutana kuna kitu kingine pia unagundua.
Yeah. Yeah.
Baisa ni mtu ambaye ametuinspire sisi vitu vingi sana.
Oh yeah.
Unajua zamani hata ukienda dukani unaangalia video ya mwisho ya Baisa amevaaje. Sijui umenielewa. Yes, kwa hiyo Baisa ni mtu ambaye ni inspiration ambayo huwezi kuikataa kwa generation yetu. Tulikuwa mtu ambaye tunamwangalia kama brother kwamba ni mtu ambaye ametangulia na anaonekana ni mtu mwenye umri mdogo lakini amefanikiwa.
Yeah. Oh yeah.
Alileta hamasa sana pia ya sisi pia kufanya muziki, kuamini kwamba unaweza ukawa mtu mdogo lakini ukaweza ku take over. Yes, kwa hiyo Baisa ni mtu ambaye ametuinspire, lakini pia tulivyokutana ni mtu ambaye alishow respect sana na aliheshimu sana kile ninachokifanya.
Okay.
Na jinsi ambavyo aliniongelea ndo nikasema hivyo yani.
Oh yeah.
Ubuyu.
Imegharimu
Ibana, hii style hii kani design ile demo wa Central Zone ile.
Ah, nai nai.
Ah.
Yeah.
Okay.
Nilimpa 50,000.
Nani?
Ai.
Nai nai.
Na yule, yeah.
Nai.
Nai.
Ulimpa 50?
Yeah, 50,000 tu akaka.
Akaweka mambo yakakaa sawa.
Kaniambia hii ndio inaweza kukupendeza, so kwa sababu thanks bro, nashukuru sana.
Sasa umekaa poa sana hiyo mzee. Umekaa poa sana.
Unaamini kwa kiasi gani kwenye muonekano wa kichwani kwa sasa hivi?
Naamini kwa 100%. Kwa sababu tuko kwenye dunia ya fashion sasa hivi. Yeah.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo Naamini sana katika fashion, pia naamini sana katika kuweka unique wa muonekano wangu.
Yeah.
So naamini nabeba brand yangu.
Yeah. Ah, okay.
Nao yani tuna studio nyumbani, tunaishi wote. Kuhusu Siachani Nawe kuandikwa na Lollipop, mimi Nivumilie ndo aliandika Lollipop.
Nivumilie.
Yes.
Okay.
Siachani Nawe ni nyimbo ambayo mimi nilifanya na Nasta before hata sijakutana na Lollipop. Sema Lollipop kuna vitu alikuja kuongeza na kuna vitu alinisaidia kuchange.
Yeah.
Ikiwemo chorus ya Siachani Nawe kuwa vile. Chorus ya Goodluck. Yeye ndo alicreate, akaniambia sema tukibadilisha ukaimba hivi.
Hii ya mwisho ndo ilikuwa ya Goodluck ambayo ilitoka.
Ya mwisho uniandikia Goodluck nyimbo.
Yaani kwenye hiyo Siachana hiyo chorus ambayo nasikika ndio hiyo aliandika Gozbert.
Yes. Lakini nyimbo ambayo ameandika yote ni Nivumilie, nimefanya na Ruby. Ya ndio nyimbo ambayo aliandika yeye.
Okay.
Kwa Siachani Nawe ilikuwepo hata before sijamjoin Goodluck Gozbert.
Yeah.
Nikisema Goodluck Gozbert naweza kuwa nakosea, yeye nitumie Lollipop.
Lollipop.
Yeah.
Goodluck Gozbert.
Yes.
Kuna interview nilishawahi kuitazama sehemu, alifanyiwa Mo Music, mmoja kati ya wasanii pia ambao wametoka kwa Lollipop kwenye mikono yake. Akasema sawa, mchizi ameokoka, lakini kwa kimatendo ambavyo yeye anamuona sio mtu ambaye ana deserve hata kuokoka, nikimnukuu Mo Music. Kwa wewe ambavyo uliishi na Lollipop, kuna lolote baya labda let's say alisha, ama hata kama sio baya, lolote ambalo alisha kufanyia limeacha kovu, labda bado hata una kinyongo na mchizi hadi leo?
Hakuna chochote kibaya ambacho mimi aishawahi kunifanyia kwanza. Na pia ni kwa sababu mimi na Lollipop tulikuwa tuna mipaka yetu. Tulikuwa tuna mipaka ya kazi, yani mimi na yeye tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hiyo tangu mimi najuana naye hatujawahi kutokea na tatizo lolote kati yangu mimi na yeye. Na pia Mo anaweza akasema hivyo kwa sababu jue Mo amekuwa amefanya kazi na Goodluck before, yani amepata time kubwa kuliko mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sijui ubaya huo au matendo hayo ambayo anazungumzia Mo, kwa sababu sijawahi kushuhudia, ni sio mtu labda maybe nimeshawahi kuroll naye sana au nimekaa naye muda mrefu. Mimi najua mazuri yake tu kwa sababu tulikuwa tuna limit, yani mimi na yeye tulikuwa tunafanya kazi. Kwa hakuna chochote kibaya, afu ni jamaa ambaye mimi nilikuwa namuona ni smart guy, yani ni mtu poa, ni mtu mwelewa. Kwa upande wangu sijavunja kauli ya Mo, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kusema kuna ubaya wote au kuna ubaya wote wa Goodluck kwa sababu mimi namjua tu
kazi,
kwenye njia nzuri, yani kwa upande mzuri.
Okay.
Yeah.
Kwanza I'm happy to meet you guys. and really welcome to Power Club.
Yeah, thanks, thanks,
I'm BELLE9.
Yeah, thanks.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao mlianza kipindi hicho hapa Tanzania na ukapata chance ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, ikaja kufikia step ukaenda mpaka nje ya nchi kushoot, right?
Sorry.
Yeah.
Kwenye kazi hapo kidogo. Naomba unikumbushe kidogo. Kazi mpya.
Yeah.
Well, I think I'm not really a follower, but kuna kazi I saw you did with Diamond Platnumz, ukafanya uli shoot outside of the country.
Okay.
Kwa hiyo sasa ni how does that go until now, kwamba ulishatoka nje ya nchi, right, ukafanya kazi, lakini kwa sasa hivi we see you commonly in Tanzania.
Yeah.
Ni nini ambacho kina go on right now?
Lakini pia unajua kwenye hizo blogs na mitandao yetu ana uwezo wa kuandika kitu chochote kile.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana pia kuna hiyo ngoma ambayo ni BELLE9 featuring Diamond.
Yes.
Afrika hata lebo
Za kutafuta followers.
Yeah.
yenyewe ipo unajua ya.
Yeah.
Za kutafuta followers hizi.
Kwa hiyo ya hivyo hiyo ngoma ipo.
Zile za followers, yeah.
Sijai kufanya naye mchizi.
Yeah.
Japo natamani sana kufanya naye kazi na muda ukifika basi mambo yote yatakuwa vizuri. Unajua nyumbani tayari kuna marketing ambayo ni nzuri Afrika Mashariki na Afrika pia kuna nafasi ya watu bado kuingia huko kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana pia mimi kwa sasa hivi goals zangu bado nimeziset kwenye hii Afrika Mashariki market ya hapo.
Okay.
Yeah.
Na pia ulikuwa karibu na Afande Sele.
Yeah.
And then what is going on kwamba Afande Sele alikuwa akikutumia kwa kampeni zake za kisiasa, or how is that?
I see. Mimi kwenye maisha yangu kiukweli sijawahi kupanda kwenye jukwaa lolote la chama chochote.
Mwaka huu utapanda, mwaka kesho utapanda.
Sure, bwana, kwanza shukrani kwa hii invitation.
Amen.
Tumepata ya time kubwa, so uongozi mzima, washikaji zetu wote,
Amen.
Yeah.
kina Niki, Solinza na wana wengine.
Amen.
Tunashukuru sana kwa hii time ambayo mmetupa Access FM, au sio bwana?
Amen.
Tuna appreciate sana hiki ambacho kimetokea sababu Tuko hapa lakini hatujapata invitation sehemu yoyote.
By the way, ana jiwe moja limetoka hilo hatari, umelisikia lile?
Lakini pia Yeah man, Abiele 9.
ABL9.
Yeah. Lile dude hatari lile.
Yeah man. Ngoma yangu ya moyoni inapatikana kwenye YouTube account yangu, ukiingia kwenye Instagram yangu BELLETZ, Twitter BELLENINE BELLE9 ambayo ina double L ile kwenye Twitter pale, Facebook BELLE9.
Yeah.
Ni follow huko tuendelee kupeana info zingine. Tarehe 9 mwezi wa 9 watu wengi wanahisi ni wanajua ni birthday yangu lakini sio. So tarehe 9 watu wakae karibu na account zangu, nitaongea kitu.
Tarehe 9 mwezi wa 9.
Lakini
Okay.
Ah, okay.
pia hicho kitu sitaongea tu hivi hivi. Kuna ngoma pia itatoka nyingine.
Tarehe 9
Kazawadi fulani hivi.
Mwezi wa 9.
mwezi wa 9.
Tuna kama siku kama wiki hivi.
Save the date. Yeah, save the date.
Yeah.
Baraka, say some.
Naam, bro. Mimi nawapenda sana mafans wangu kwa support ambao wanaendelea kunipa. Nashukuru kwanza kwa media zote zinazoendelea kusupport muziki wangu na kusupport Bongo Flava.
Sure.
Ikiwemo Access FM kama alivyosema Bele, tuko Mbeya lakini tumepata invitation hapa. Kwa hiyo mnaonyesha ni kiasi gani kwamba mnathamini sanaa na mnathamini watu wenu ambao mnafanya nao kazi, kwa sababu sisi ndio watu wenu tunafanya nao kazi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa watu wote ambao wana support game yangu. Sisi tunataka sana support yao kwa sababu bado safari ndefu. Ndio kwanza safari hii hata robo sijaimaliza. Kwa hiyo bado sana, kwa hiyo bado nawahitaji power yao. Na hata kama niwe kama nani still bado nitahitaji power yao na nitahitaji support yao.
Amen.
Yeah, sina zaidi ya hicho. Nashukuru kwa ma DJ wote wanaoplay muziki wangu.
Yeah.
Presenter wote wanaolizungumzia jina langu kwa uzuri, sio kwa Baraka hana nidhamu.
Yeah.